Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wapenzi wanadarsa, awali ya yote niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombe Mwenyezi Mungu an yaj'ala al-Qur'ana lana fi dunya qarina, aijalie Qur'ani hii katika maisha ya dunia iwe ndiyo jirani yetu, wa fil qabri munisa, na aifanye hii Qur'ani katika makaburi yetu ndiyo kiumbe wa kusema naye, wa ala sirati nura, na aifanye hii Qur'ani wakati tunavuka katika sirata itusaidie kuwa ndiyo nuru yetu ya kuweza kuvuka. Siku hiyo ni ngumu. Qur'ani na ripoti, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat lilladhina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Wakati wa kuvuka katika ile sirata, wanafiki wa kiume na wa kike watasema lilladhina amanu, kuwaambia wale walioamini, undhuruna naktabis min nurikum, tungojeni na sisi tutumie nuru yenu kuona tuweze kuvuka. Qila, patasemwa irji'u waraakum, rudini nyuma yenu kule duniani. Faltamisu nura, muende mkatafute na nyinyi nuru, kwa sababu hawa ambao sura zao zinang'aa walitafuta kule duniani. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Qur'ani hii iwe wa ala sirati nura, katika sirata Qur'ani iwe ni nuru. Wa fil jannati rafiqa, ajalie Qur'ani hii katika pepo awe ndiyo rafiki yetu. Wa minan nari sitran wa hijaba, na kutokana na moto hii Qur'ani iwe ni hijabu na stara. Aya tunayoanza leo ni aya ya 5 na ni katika aya zinazotaja kiyama. Na kiyama kilichotajwa hapa ni katika mfumo wa parapanda. Msomaji Sheikh Ibrahim amesoma baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, yawma tarjufu rrajifa tatba'uha arradifa qulubun yawma idhin wajifa absaruha khashi'a. Maneno mazito kabisa haya. Walikuwa wakisomewa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanalia, wala hawawazi mambo mengine. Mwenyezi Mungu anasema Yauma tarjufu rajifa, siku litakapotetemeka lenye kutetemeka. Tatbauha radifa, kisha likafuatia lenye kufuatia. Qulubu yaumaidhin wajifa, nyoyo siku hiyo zitadunda. Absaruha khashia, macho yake yatainama. Maneno mapana sana. Na Allah tabaraka wa taala aliposema yauma tarjufu rajifa, siku litakapotetemeka lenye kutetemeka, kana yaksidu nafkhata alula, hapa alikuwa anakusudia parapanda la mwanzo. Kana yaksidu nafkhata alula, alikuwa anakusudia parapanda la kwanza. Yatazalzilu wa yataharraku laha kullu shay'i, kitatikisika na kitataharak kila kitu, kitatikisika na kutaharak. Kutaharak yawezekana ni kutoka pahala pamoja kwenda sehemu nyingine. Likisha pigwa ile parapanda la kwanza, yatazalzil wa yataharraku laha kullu shay'in. Na hili parapanda alilolitaja hapa, yamutu minha jamiu, watu wote watakufa. Yamutu minha jamiu, watu wote watakufa. Na ndilo alilolitaja hapa, yauma tarjufu rajifa, siku ambayo litatetemeka lenye kutetemeka. Tatbauha radifa, kisha litafuatia lenye kufuatia. Wa hiya nafkhatu thania, nalo ni parapanda la pili. Wa bainahuma 40 sana, na kutoka parapanda la kwanza kwenda parapanda la pili, katikati yake hapa kuna miaka 40. Usitengeneze fikra katika kichwa chako kwamba likishapigwa pale pale ukafa, basi haipiti muda kidogo tu linapigwa lingine. Mufassirina wanasema wa bainahuma, na kati ya parapanda la kwanza na parapanda la pili 40 sana, kuna miaka 40 hapa. Mwenyezi Mungu hana haraka na viumbe. Na hii aya tarjufu rajifa jaat fi surati al-Muzammil, Mwenyezi Mungu ametaja katika surati al-Muzammil aliposema yauma tarjufu al-ardu wal-jibal wa kanatil jibalu kathiban mahina. Sadaqa Allahu al-azim. Yauma tarjufu al-ardu, siku ambayo itatetemeka ardhi, waljibal, na milima, ambayo katika surati Nabai tumesema waljibala autada. Mwenyezi Mungu ameifanya milima kama vile vigingi kuweza kuibalance ardhi. Lakini siku linapulizwa parapanda la mwanzo, Qur'ani inasema yauma tarjufu al-ardu wal-jibalu, siku ambayo itatetemeka ardhi na milima. Wakanatil jibalu kathiban mahina, na itakuwa hii milima mnayoiona ni kama vile rundo tu la mchanga lililokusanywa, hakuna jiwe tena.
Huo ndio uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Na hili parapanda Mwenyezi Mungu amelisema pia katika Suratul Muzammil. Suratul Muzammil, ya ayyuhal muzammil, anasema wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Mwenyezi Mungu anasema wanufikha fi sur, litapulizwa parapanda, fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi, watakufa wote walioko katika mbingu saba pamoja na ardhi. Uwezo wa parapanda kuweza kuwayumbisha na kuwatikisa watu na kutoa roho zao ni mkubwa mno. Leo likitokea tetemeko tu kidogo, watu wanatafutana. Iweje hili analolitaja Mwenyezi Mungu likipigwa, fasaika man fi samawati wa man fil ardi, watakufa wote walioko katika mbingu na ardhi, illa man shaa Allah, isipokuwa atakaotaka Mwenyezi Mungu wasife, hao hawatokufa. Kisha Mwenyezi Mungu anasema thumma nufikha fihi ukhra, baada ya kupulizwa lile la kwanza watu wakafa, thumma nufikha fihi ukhra, litapulizwa lingine. Mwenyezi Mungu ametumia thumma, kwa mashehe hapa wanajua, imekuja atfi litarahi, ni atfi ya kuchelewa, kwamba atakapolipuliza la kwanza lile la pili halitokwenda mfululizo. Ni sawa na Mwarabu akuambie katika maneno yake, dhaharatil azharu thumma thimaru, dhaharatil azharu, yalidhihiri maua, thumma thimaru, kisha matunda. Haikuonyeshi kwamba eti pale pale maua yalitoka na pale pale matunda yakafanyaje, yakatoka. Ina maana baada ya muda maua yale kuonekana, ndiyo pakapatikana nini? Matunda, kupita muda. Na ndiyo katika aya hii Mwenyezi Mungu ametumia thumma, thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapulizwa lingine baada ya kupita miaka 40. Na ndiyo tukasema Mwenyezi Mungu hana haraka na viumbe. Na katika darsa zilizopita tuliambizana, usije ukadhani kwamba we unamvumilia Allah. Wayafu an kathir, Mungu anakuachia mambo mengi sana. Usije ukasema mimi nimeishi katika dhiki miaka 5 namvumilia sana Mungu mie. Usije ukadhani hivyo. Mwenyezi Mungu ndo anakuvumilia wewe. Allah hana haraka na viumbe. Litakapopulizwa la kwanza itapita miaka 40. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapulizwa sasa lile la pili. Fa idhahum qiyamun yanthuru, wote watajikuta wamesimama wanasubiri nini kinafuata. Wala usiseme kwamba siku hiyo utatoa maelekezo kama unavyotoa hapa duniani. Unaweza ukafika kwa mkuu wa wilaya ukamwambia tumekusubiri sana mheshimiwa, sasa kama kuna jambo tuambie, tuna mambo yetu ya kufanya, tuna haraka. Hayo sio kwa Allah tabaraka wa taala. Fa idhahum qiyamun, watu watasimama, yandhurun, wanangoja. Na hapa tuwekane sawa kidogo katika haya maparapanda. Usije ukasema shekhi kasema mawili tu, tahsulu thalatha marati. Lazima ujue haya maparapanda yatapigwa mara tatu. Tahsulu thalatha marati, yatapatikana mara tatu. Awaluha, la kwanza, nafkhatul fazai, ni parapanda la mfadhaiko. Parapanda la mfadhaiko. Leo watu hawajui.
Kufadhaika ni nini? Na kama ulikuwa hujui kufadhaika, rejea katika surati Namli. Allah tabaraka wa taala anasema, wa yauma yunfakhu fi ssuri fafazia man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah. Litapulizwa parapanda, watafadhaika walioko mbinguni. Malaika tunaambiwa la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwenye kile anachowaamrisha. Lakini siku likipulizwa hili, fafazia man fi samawati, hata walioko katika mbingu watafadhaika, wa man fil ardi, na walioko katika ardhi watafadhaika, wa kullun atauhu dakhiri, na wote watakwenda kwa Mwenyezi Mungu wakiwa wanyonge. Mfadhaiko ni kuwa mnyonge, la hilatan laka, huna namna ya kujitetea. Sasa parapanda la kwanza ni parapanda la mfadhaiko, na Mwenyezi Mungu amelitaja tena katika surati Al-Hajj. Hapa ndio utanielewa vizuri. Aya ya mwanzo kabisa surati Al-Hajj, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhan nasu, enyi watu. Ya ayyuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mwogopeni Mola wenu, mcheni Mola wenu. Na tukaambizana takwa ni nini katika siku zilizopita? Ittiba'u al-awamiri wajtinabi nawahi, kufata ulichoambiwa, acha ulichoambiwa, acha. Sasa surati al-Hajj Mwenyezi Mungu analifafanua nafkhatul fazai, parapanda la kufadhaisha watu. Anasema ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu. Inna zalzalata saa, hakika tetemeko kwa ajili ya kiyama, shay'un adhim, ni kitu kikubwa mno, ni jambo kubwa mno. Na hii zilzal aliyoitaja hapa, Mwenyezi Mungu analeta sasa maelezo ya kufadhaika. Anasema yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku mtakapoliona hilo tetemeko limewakuta. Yauma tarawunaha, siku mtakapoliona tetemeko hilo, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, atakitupa kila mwenye kunyonyesha anachokinyonyesha. Leo si hutaki mwanao aguswe, akiguswa na maalimu wa madrasa unakwenda umefunga kibwebwe na unasema kwamba hakuna mwanafunzi anayefundishwa kwa kuguswa guswa, kwa kutiwa bakora kidogo, we hilo hukubaliani nalo. Lakini ipo siku tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, atatupa kila anayenyonyesha kile anachokinyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na atazaa kila mwenye mimba changa mimba yake. Ile mimba changa ile ambayo wewe unahisi ni ngumu kutoka, ikiwa ina mwezi mmoja, kwa kishindo cha lile tetemeko, nafkhatul fazai, la kuwafadhaisha watu au kuwachanganya watu. Watara nnasa sukara, na utawaona watu kama vile wamelewa, wama hum bisukara, bila ya kunywa. Utawaona watu wamelewa bila ya kunywa. Nafkhatul fazai. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah tabaraka wa taala ni kubwa mno. Tunasema kwamba tahsulu thalatha marrat, hili parapanda litapatikana mara ngapi? Mara tatu.
Mara ya kwanza ni nafkhatul fazai, ni parapanda la kuwafadhaisha watu. Ndio Qur'ani ikasema, yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara. Wathani, na la pili, nafkhatu saiqi, ndiyo parapanda la kuwafanya sasa watu wafe. Hakuna njia ya mkato kwenda kwa Allah tabaraka wa taala, haipo. Ili ufike kwa Allah lazima ufanyeje? Ufe. Ndiyo likaitwa nafkhatu saiq, parapanda la kuwafanya watu wafe. Wathalitha, na la tatu, nafkhatul qiyama, ni parapanda sasa la kiyama la kuwafufua watu. Wahuma madhkuratani, na haya ndiyo yaliyotajwa haya mawili, la kuwafisha na kuwafufua, fi hadhihi sura, katika sura tuliyosomewa leo. Haya maparapanda mawili, la kuwafisha na kuwafufua. Yauma tarjufu rajifa tatba'uha radifa, siku litakapotetemeka lenye kutetemeka, hilo ni parapanda la kuwafanya watu wafe. Tatba'uha radifa, litafuatia lenye kufuatia, hilo la kuwafufua watu kutoka katika makaburi yao. Qulubun, nyoyo, yauma idhin, siku hiyo, wajifa, zitakuwa ni zenye kudunda. Absaruha khashia, macho yake yatainama, macho yake yatakuwa dhalili. Walam yazal Rasulullah yudhakiru ashabahu anisaa, Mtume katika maisha yake hakuacha kuwakumbusha watu kuhusu kiyama. Tofauti na sisi leo, tuko katika mashindano tu ya madhehebu, hatuwajengi watu kunako baadaye yao. Tunawatengeneza watu kwenye misimamo ya kuwadharau wenzao, hatuwatengenezi wajaze mizani katika mema yao. Na uwanja huu watu wamekwisha ukimbia sana, lakini ukiyasoma maisha ya Mtume Muhammad, lam yazal yudhakir ashabahu anisaa, hakuacha katika maisha yake kuwakumbusha masahaba kuhusu kiyama. Na watu hawakuacha kwenda kwa Mtume Muhammad rejea hadithi ya sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema Anasi, anna a'rabiyan qala li rasulillah, kwamba Mwarabu bedui siku moja alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, matasaa, ewe Mtume, kiyama ni lini? Matasaa, lini kiyama? Qala Rasulullah, Mtume majibu yake alisema, ma a'dadta laha, unaniuliza kiyama umekiandalia nini? Ma a'dadta laha. Leo hii mwanadarsa uko hapa tunasema kiyama, kuna siku ulifanya tathmini ma a'dadtu laha, kwamba nimeandaa nini kuhusu kiyama? Huyu bedui kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anauliza matasaa, Lini kiyama? Naye Mtume anamwambia ma a'adatta laha, umekiandalia nini hicho kiyama? Yule bedui anamwambia Mtume, nilichoandaa hubullahi wa rasuli, mapenzi ya Mungu na nani? Na Mtume. Hayo ndio maandalizi yangu ninayoyajua ya Rasulullah. Aliposema maneno haya huyu bedui, Mtume akamwambia anta ma'a man ahbabta, wewe basi utakuwa na yule ambaye unayempenda. Wewe utakuwa na yule unayempenda. Faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tuzidishe mapenzi ya Mungu na Mtume. Tuzidishe mapenzi ya Mungu na Mtume. Wala usimuone anayempenda Mtume kwamba anaharibikiwa. Wala Mtume hakumwambia huyu bedui mapenzi ndio nini, kaswali wewe, kafunge. Tufike pahala tuwe tunabashiriana wakati mwingine mambo mazuri, tusiwe ni watu kukatishana katishana tu tamaa. Mtu kafanya hiki kidogo wala humtii moyo, fi nari jahannam khalidina fiha abada. Kila akigeukia huku sanuslihi sakar, wewe motoni wewe. Anafika mtu anakuwa mnyonge sasa katika maisha haya. Kaja bedui anamuuliza Mtume Muhammad, mata saa, lini kiyama? Mtume anamwambia ma a'dadta laha, ma a'dadta laha, umekiandalia nini? Anasema hubbullahi wa rasulihi, nimeandaa mapenzi Mtume. Wewe unasemaje? Mtume anamwambia almar'u ma'a man ahabba, basi usiwe na shaka, mtu atakuwa na yule ambaye ampendaye. Hakuna kitu muhimu katika hii dini kama mapenzi ya Mungu na Mtume. Usipokuwa na mapenzi ya Mungu na Mtume, hata utekelezaji wako una shida. Kwanza ingiza mapenzi. Na ndio kila siku tunaambizana maisha ni mapenzi. Ingiza kwanza mapenzi, hata unapotekeleza utatekeleza kwa starehe, raha. Lakini ukitekeleza bila kupenda, utatekeleza ndani ya moyo una nini? Una chuki. Akinikoroga tu kimewaka. Sasa angalia Mtume, watu wanakuja kuuliza kiyama, anawaambia umeandaa nini? Wanasema nimeandaa mapenzi. Mtume anamwambia wewe utakuwa na yule ambaye unayempenda. Mapenzi kitu kikubwa sana. Imekuja hadithi katika riwaya ya Ibn Mas'udi. Ibn Mas'udi anasema jaa rajulun ila Rasulillah, alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim, unasemaje kama atatokea mtu akawapenda watu ambao bado hajakutana nao? Yaani mimi nikawa nampenda mtu lakini alishakufa zamani. Haya mapenzi unayasemaje ya Rasulullah? Ala rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim, kawapenda watu ambao hajakutana nao. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia almar'u ma'a man ahabba, kaa ukijua mtu atakuwa naye siku hiyo ya kiyama yule ampendaye. Na ndio maana sisi tunawapenda maswahaba wa Mtume, wanarju an nakuna ma'ahu, tunataraji tutakuwa pamoja nao siku ya kiyama. Tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanarju an nakuna ma'ahu, tunategemea tutakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Na leo si tunahangaika wakitajwa maswahaba, Amirul Mu'minin Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, tunahangaika kwa sababu ya mapenzi. Wanarju an nakuna ma'ahum, tunahangaika kwa kuwapenda, tunategemea tutakuwa nao. Akitajwa Sayyidina Umar, Amirul Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu, narju an nakuna ma'ahu, tunategemea siku hiyo tutakuwa pamoja naye. Huyu ndio Umar. Almaru ma'a man ahabba, we mpende umpendaye. Kama ni Harmonize sikuzui, lakini jua siku ya kiyama utakuwa na nani? Unadhani utamwambia siku hiyo nipigie ile nyimbo yako? La yatakallamuna illa man adhina lahu rahman. Unaweza ukamuuliza mbona hukufanya shooting? Unaweza ukamuuliza hilo. Sasa sisi tunawapenda maswahaba, tunampenda Mtume, tunampenda Allah, tukitaraji tutakuwa siku hiyo katika vivuli vyao. Yauma tarjufu rajifa tatba'uha radifa qulubu yawmaidhin wajifa absaruha khashi'a. Tuko hapo, hatujatoka katika hizo aya nne. Msome Anas ibn Malik, sahaba wa Mtume wa khadimu Rasulillah. Alikuwa ni mtumishi nyumbani kwa Mtume na alikuwa ni sahaba wa Mtume, na anasema mimi nimekaa nyumbani kwa Mtume, hajawahi hata siku moja Mtume kuniambia we, hajawahi. Ndio tunaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hebu chukueni mfano kwa Mtume. Anasema nimeishi na Mtume, hajawahi kuniambia we, acha. Yeye Anas anasema kharaja Rasulullah, siku moja Mtume ametoka, hina zaghati shams, lilipopinduka jua adhuhuri ile, anatoka nyumbani kwake anaenda msikitini. Fasalla bihim salat, alipofika msikitini kawasalisha maswahaba swala ya adhuhuri. Falamma faragha, Mtume alipomaliza, kama ala almimbar, alipanda katika mimbar. Cha kwanza fadhakara saa, akataja kiyama. Na ndiyo tukasema lam yazal Rasulullah yudhakiruhum ani saa, maisha yake Mtume hakuacha kuwakumbusha maswahaba kuhusu kiyama. Tusifunzane misimamo tu kwamba yule hajui, yule anajua, yule pale mbona hakutia nahau, yule pale mbona hakuweka swarafu, tukalisahau hili andalizi kubwa la siku ya kiyama. Mtume amewaswalisha tu dhuhuri, anamaliza anapanda mimbar. Leo mtu akiswalisha dhuhuri akipanda mimbari, jamaa anapenda ushehe yule, yani kaona haitoshi kutuambia hapa, kapanda juu. Lakini Mtume kawaswalisha watu dhuhuri, fasaida al-mimbar wa dhakara saa, kapanda katika mimbar akataja kiyama. Wa dhakara, baadaye akataja anna qablaha umuran idhama, kwamba kabla ya hicho kiyama kuna mambo makubwa yatatokea. Na ndiyo tukasema yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku mkikiona kila anayenyonyesha atamtupa mtoto. Mtume anapanda mimbar, anawakumbusha watu kiyama na anawaambia kabla ya kiyama kutatokea mambo mengi sana, tena makubwa makubwa. Thumma qala, kisha Mtume anawaambia masahaba, man ahabba an yasalni an shay'in falyasal, anayetaka kuniuliza kunako kitu basi aniulize. Yuko juu ya mimbar anawaambia masahaba, anayetaka kuniuliza Leo aniulize. Baada ya kutaja kiyama na kutaja kwamba kabla ya kiyama kuna mambo makubwa, anawaambia man arada an yasalni an shay'in falyasal, anayetaka kuniuliza kitu basi na aniulize. Fa wallahi, namuapa Allah, Mtume anawaambia la tasaluni an shay'in illa akhbartukum bihi ma dumtu fi maqami hadha, hamtoniuliza chochote isipokuwa nitakupeni majibu yake maadamu niko juu ya mimbari. Lakini nikitoka hapa kuna vitu mtauliza, vingine sintowajibu. Ina maana hapa katika mimbari yangu na uwezo mkubwa. Sijui tumeelewa hapo? Mtume anawaambia anayetaka kuniuliza na aniulize maadamu niko juu ya nini? Ya mimbar. Madumtu fi maqami hadha. Inaonyesha wazi pale katika mimbar kuna vitu Mungu alivifungua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya kuwatajia kiyama na akawaambia kabla ya kiyama kuna mambo makubwa sana. Qala Anas, sahaba Anas ibn Malik anasema fa akthara an-nasu albuka, watu wakaanza kulia. Na ndio waumini wa kweli. Innamal mu'minuna, waumini wa kweli, idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, akitajwa Mungu wanaingiwa hofu. Na ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akthara an-nasu albukaa, watu wakalia, hina sami'u dhalika, walipolisikia hilo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati maswahaba wanalia, fa akthara Rasulullah min an yaqul salu, Mtume yeye anawaambia niulizeni, acheni kulia, niulizeni, acheni kulia. Faqama Abdullah ibn Hudhafa, akasimama sahaba mmoja anaitwa Abdullah ibn Hudhafa. Mtume sikaruhusu maswali bwana, yeye akasimama. Faqala man abi ya Rasulullah, akauliza ewe mtume wa Mungu, baba yangu ni nani hivi? Yeye anaitwa Abdullah ibn Hudhafa. Ni sawa na wewe uitwe Saidi Jumanne. Kila siku unasoma darasani jina lako Saidi Jumanne, halafu siku unaulizwa kwamba bana, uliza kama una jambo, halafu unaulizwa mi baba yangu nani, na kila siku unaitwa Saidi Jumanne. Yeye alikuwa anataka ajue siri. Je, mama yake akuchakachua? Faliyadhu billahi min dhalika. Hakuna kitu kibaya katika maisha pia kulea mtoto ambaye si wako mpaka anakuwa ulali usiku, ukigeukia huku katoto mchango kamelia, unakimbizana, kumbe lijamaa lingine lilikuja likapanda mbegu kwenye shamba sio lake likasepa. Faliyadhu billahi min dhalika. Mungu atulinde na hilo. Jambo baya sana hilo. Sasa Abdullah ibn Hudhafa anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man abi ya Rasulullah? Mtume anamwambia abuka Hudhafa, usiwe na shida bwana, babako ndio huyo huyo Hudhafa, mama yako hajachakachua. Sio, tunaelewana? Mtume bado yuko katika mimbar. Falamma akthara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min an yaqula saluni, katoa lile jibu la Abdullah ibn Hudhafa, kisha akarudi tena Mtume anawaambia ulizeni. Maana alishawaambia pale mwanzo, madumtu fi maqami hadha saukhbirukum ma turidun, maadamu niko hapa takuambieni kile mnachotaka, chochote kile mtakachouliza nitajibu. Mtume alipozidi kusema hivyo, fabaraka Umar, Saidina Umar akapiga magoti. Fabaraka Umaru ibn al-Khattabi ala rukubatayhi, Saidina Umar akapiga magoti.
mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulallah, akasema ewe Mtume wa Mungu, radina billahi rabba, hatuna la kuuliza, tumekwisha ridhia kwamba Allah ndiyo Mola wetu. Usije ukahisi kwamba sisi tuna kitu ambacho hatuamini katika huu Uislamu. Radina billahi rabba, tumeridhia kwamba Allah ndiyo Mola wetu. Wa bil islami dina, na tumeridhia kwamba Uislamu ndiyo dini yetu. Wa bi Muhammadin rasula sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Hii ndio adabu ya maswahaba kwa Mtume. Walikuwa hawataki mtume wao apate mashakili, na ndiyo katika Hudaibia hawakuwa baadhi ya maswahaba wakikubali kumuona mtume anatema makohozi, isipokuwa walikuwa wanachukua wanajipaka wanasugua katika miili yao tabarukan. Adabu waliokuwa nayo kwa mtume. Saidina Umar anapiga magoti, mtume yuko mimbar, anasema radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula. Ya Rasulallah, tumeridhia kwamba Allah ndiyo Mola wetu na Uislamu ndiyo dini yetu na wewe kuwa ni mtume. Fasakata Rasulullah, mtume akanyamaza, akashusha ile tempa. Fasakata Rasulullah, mtume akanyamaza. Hina qala Umar dhalik, pale Umar aliposema hilo. Thumma qala Rasulullah, kisha mtume sasa anatoa somo akasema, baada ya Umar kusema maneno hayo, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na muapa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake, na muapa Allah tabaraka wa taala, walladhi nafsu Muhammadun biyadihi, na muapa Allah tabaraka wa taala, laqad uridat alayya aljannatu wan naru anifa, wakati niko juu ya mimbar Mwenyezi Mungu kaniletea moto, akaniletea na pepo, vyote nikawa naviona. Kila kona ya jahannam nilikuwa naiona na kila kona ya janna nilikuwa naiona. Laqad uridat alayya aljannatu wan-naru anifa, Mwenyezi Mungu kaniletea pepo na moto, vyote akawa ananionyesha, naona. Kwa hiyo nikataka maswali kutoka kwenu muniulize, kwa sababu ra'sul madda dhakara saa wa anna ma qablaha umuran idhama, kwa kuwa mwanzo kule alitaja nini? Kiyama, na akataja kabla ya kiyama kuna mambo makubwa yatatokea, kisha akawaambia man arada an yasalni an shay'in falyasalni anhu, anayetaka kujua kiyama kitakuwaje, moto ukoje, pepo ikoje. Nilifanya hivyo kwa kuwa Allah tabaraka wa taala alinionyesha vyote. Falam ara kalyaumi fil khairi wa sharri, toka mimi nimepewa utume sijawahi kuona kheri kama nilizoziona leo. Natokea mimi nimepewa utume sijawahi kuona shari kama nilizoziona leo. Kiyama kina shari kubwa, na ndiyo tukasoma yauma tarjufu rajifa, siku litakapotetemeka lenye kutetemeka, tatba'uha radifa, kisha litafuatia lenye kufuatia, qulubun, nyoyo za wanadamu, yaumaidhin, siku hiyo, wajifa, zitakuwa ni zenye kudunda, absaruha khashia, macho yatajinamia, la hilata lahu, hawatokuwa na ujanja. Kwa siku ya leo tutosheke na hizo aya 4 za maneno ya Allah tabaraka wa taala.
Tutengeneze psychology zetu kwa Allah. Hamisha psychology yako kwenye matatizo. Ukitengeneza psychology yako katika matatizo, utahisi kila siku wewe ni mtu wa kuonewa, kwamba hutendewi haki, Mungu anakuonea, Mungu anakunyanyasa. Lakini ukitengeneza dhana yako vizuri kwa Allah, utazidisha bidii katika kumwabudu. Wakati mwingine dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu ndio inayoharibu mambo. Na hata katika maisha, ukiwaza kushindwa utashindwa, na ukiwaza kufanikiwa utafanikiwa. Nitakukumbusha kisa kimoja. Sisi Mungu katuumba maumbile tofauti tofauti. Mmoja katika watu waliotangulia alikuwa na kidevu kikubwa sana. Kidevu kikubwa sana. Ndivyo ilivyo, maana kuna mtu mwingine ana jicho kubwa, mwingine ana kichwa kikubwa, mwili mdogo, mwingine mwili mdogo, kichwa kikubwa. Hayo ndio maumbile na ufundi wa Mungu. Sasa yule bwana alikuwa na kidevu kikubwa sana. Kakaa siku moja sokoni ya tajir, anafanya biashara. Famarra alaihi ghulam, akapita mbele yake kijana. Yule kijana alipomtazama akakiona kidevu kikubwa sana, akamuuliza, mzee, na swali nataka kuuliza. Kwanza shikamoo, maraba. Hicho kidevu chako unapokuwa umelala usiku huwa na chenyewe unakifunika shuka au unakiacha nje ya shuka? Mzee akamwambia, mwanangu, nitakujibu kesho. Mzee alipoondoka usiku mzima hakulala. Kwa nini? Yaani siku hiyo ndio aligundua urefu wa kidevu chake. Kwa sababu aliishi na ile psychology mbaya ya lile swali. Asubuhi yule kijana anafuata majibu, cha kwanza alikutana na kofi. Pwa! Kijana kapigwa kofi kweli kweli. Anauliza, mzee unanipigia nini? Anasema umenifanya nikeshe usiku unawaza kidevu. Hali ya kuwa ninacho hichi kidevu miaka na miaka. Sijawahi mimi kukosa usingizi kwa kidevu hiki. Lakini leo umeniharibia usingizi wangu. Tengeneza psychology. Tengeneza dhana yako kwa Mungu. Ukitengeneza dhana kwamba Mwenyezi Mungu ananionea, mimi ndio na maisha magumu, Mtume anatufunza, mtazame aliyo chini yako, simtazame aliyo juu yako. Ukimtazama aliyo chini hautodharau neema ya Mungu. Lakini kila siku ukiwa unawatazama wale wa juu tu waliokushinda, utakuwa ni mtu mwenye hasadi, mwenye chuki, mwenye vinyongo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.